Tukisalia na hayo, Rais William Ruto anapokamilisha miaka 2 ya uongozi wake hii leo, miongoni mwa changamoto kuu zilizoshuhudiwa na serikali ni maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z. Maandamano yaliyosababisha rais kusalimu amri na kufutilia mbali mswada wa fedha mwaka 2024 pamoja na kuvunja baraza lake la mawaziri. Vijana hao wakiandamana katika miji kadhaa nchini na hata kuingia bungeni. Faiza Maganga anaangazia maandamano ya vijana yaliyofungua ukurasa mpya katika uongozi wa siasa humu nchini.
Walijitambua kama vijana wa kizazi cha Gen Z wasiokuwa na kiongozi yeyote na walijitenga na uongozi na siasa za taifa hili. Vijana hao wakiwashutumu viongozi wakuu nchini kwa kile walichokitaja kama uongozi mbaya. Walipeleka lalama zao barabarani, maandamano yao yakiwa ya aina yake, wakiwa wamebeba simu zao mkononi, wakitumia mitandao ya kijamii kujikusanya na kuandamana katika miji tofauti kote nchini. Rais William Ruto alikumbana na hali ambayo hakuwa anatarajia. Mswada wa fedha wa mwaka 2024 ulichochea maandamano hayo na kusambaratisha mipango ya serikali. Juni tarehe 18, maandamano ya vijana yaliposhika kasi, Rais Ruto aliandaa mkutano wa wabunge wa Kenya Kwanza, ila licha ya hayo maandamano yaliendelea kuchacha.
One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped.
Baadhi ya viongozi wakipuuza maandamano ya vijana na hata kuibua maswali kuhusu uwezo wa vijana hao wa kupanga maandamano katika miji tofauti nchini.
Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Hawajui kukosa stima ni kitu gani.
Hata ombi la Rais Ruto kwao halikuwatuliza vijana waliokuwa na nia ya kuendelea na mipango yao.
I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation.
Siku mbili baadaye, waandamanaji waliingia bungeni muda mfupi baada ya wabunge kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024, vijana wakikabiliana na polisi barabarani na kufika bungeni. Wabunge nao wakilazimika kukimbilia usalama wao. Ila baadhi ya vijana waliuawa wakati wa purukushani hizo. Maandamano yalichacha katika maeneo kadhaa nchini ikiwemo mji wa Eldoret nyumbani kwa Rais Ruto, vijana wakilalamikia mipango ya kuongeza ushuru kupitia mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hayo yalipokuwa yakiendelea, Rais Ruto alikuwa Naivasha kwa mkutano mwendo wa jioni. Alirejea jijini, taifa likiwa katika hali ya ati-ati. Bunge lilikuwa limeingiliwa na waandamanaji wenye ghadhabu, wabunge wakitoroka, shughuli za bunge zikisambaratika kabisa. Kufuatia hali hiyo, kwa mara ya kwanza katika miaka 42 jeshi liliidhinishwa kuwasaidia polisi kutuliza hali. Waziri wa Ulinzi wakati huo Aden Duale akitoa amri kupitia gazeti rasmi la serikali. Taifa likisubiri hotuba ya rais kutoka ikulu ya Nairobi. Hatimaye alipozungumza alitoa matamshi makali huku akiahidi kukabiliana vilivyo na waandamanaji aliowataja kuwa wahaini.
Accordingly, I assure Kenyans that we shall provide a full, effective and expeditious response to today's treasonous events.
Na athari zake zilidhihirika mara moja tu. Siku moja baadaye, wabunge waliounga mkono mswada huo wa fedha waliandamana na Rais Ruto katika Ikulu na kufutilia mbali mswada huo, vijana wakiwa wamelazimisha serikali kuchukua hatua hiyo.
I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn.
Kama dhoruba kali ambalo halikutarajiwa, vijana wa kizazi cha Gen Z waliwasili katika siasa za nchi na kusababisha mabadiliko ambayo hayakutarajiwa. Walishambulia bunge na kusababisha baraza la mawaziri kuvunjwa, matukio ambayo huenda yamebadilisha taifa hili kwa muda mrefu. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.